Mtazamaji wa Mike360, karibu sana ndani ya exclusive interview. Mimi naitwa Abdulaziz. Sasa bana, leo tunakwenda kukuletea story fulani ambayo bila shaka utakwenda kuifurahia kwa sababu kwa hizi siku mbili tatu kwenye mitandao ya kijamii hususan kwa TikTok, kuna video clip fupi inayomwonyesha mwanadada mmoja anaimba wimbo wa Kidampa akiwa na huzuni kabisa, analia. Ni video ambayo imewagusa watu wengi sana akiwemo mwigizaji Shamsa Ford. Kwa hiyo Mike360 tukaona sio kesi tuweze kumtafuta huyo mwanadada mwenyewe ambaye anaitwa Flora, tuweze kupiga naye story moja mbili tatu, aweze kushare na sisi ilikuwaje siku hiyo mpaka akatoa chozi na vitu vingine kama hivyo. Karibu sana. Flora, mambo?
Poa, niko poa.
Uko fresh kabisa. Naendeleaje? Mambo yanasemaje town?
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kipo poa.
Jina sijakosea, ni Flora kabisa.
Jina ni Flora, hujakosea.
Na kabisa. Flora ni mtu wa wapi?
Mimi mtu wa Kigoma.
Ah, Kigoma.
Ni Muha.
Ni Muha kabisa. Kwa town hapa tuko kitambo au tumekuja?
Tupo kitambo.
Maana kwanza hongera, sasa hivi kila unapopita, kila unapo scroll lazima utakutana na video clip yako ya Kidampa. Kwanza sasa hivi unajisikiaje wewe mwenyewe ukiachana na situation yote, lakini kujiona ni maarufu, kila mtu anakuzungumzia, kila mtu anakuona, unajisikiaje binafsi?
Binafsi najisikia vizuri. Yeah, najisikia vizuri na namshukuru Mungu kwa sababu watu wamenipokea.
Ni kitu ambacho ulikuwa unakitegemea labda inaweza kikatokea.
Hapana. Yaani kitu ambacho sijakitegemea kwa sababu hata hiyo clip ambayo imevuja sijui nani ambaye amenirekodi. Sijui imekuwaje nikajikuta na trend, sielewi chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho sijaki expect.
Na ile ilikuwa wapi?
Ilikuwa Mabibo.
Mabibo. Ilikuwa kuna event au?
Kuwa na show, msanii alikuwa ana perform yule. Kwa hiyo ile nyimbo pia nilikuwa naifahamu kwa sababu nilikuwa naionaga TikTok. Nikawa naijua kuiimba, ndio maana pale hata ulivyoona ile clip ambayo imetrend nimeimba. Ukiona mdomo wangu ulikuwa unatamka maneno.
Na ulikuwa unatamka vizuri kabisa, umeikariri yani.
Yeah, kwa sababu ni nyimbo ambayo nilikuwa nakutana nayo TikTok na kuna baadhi ya clip nimejishoot nayo ile nyimbo. Kwa hiyo hivyo nikajikuta nalia kwa mambo yangu binafsi ambayo yameshanitokea. Nikajikuta machozi yanatoka hivyo yani.
Na moment sasa baada ya kumaliza kulia pale, wimbo umeisha, marafiki zako labda walikufuata au ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu, sikuenda na mtu. Ila baada ya pale kichwa kiliniuma sana. Kichwa kiliniuma sana.
Najua ulishare kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa sababu ya boyfriend wako ambaye ulikuwa naye ndio sababu. Nataka kufahamu ni mwanaume ambaye kama hutojali ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Nilikuwa naye kwenye mahusiano tangu miaka 5. Kwa miaka 5.
Miaka 5.
Tangu 2020 kipindi niko form 4. Yes.
Mbona sasa hivi una miaka mingapi? Sasa hivi una miaka mingapi?
4. 24.
24. Na ni kitu gani hasa ambacho pengine labda kilimfanya mpaka yeye akabadilika? Kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano unajua kuna dalili unakuwa unaziona, labda mimi nakosea ndio maana mwenzangu anabadilika. Kuna dalili zozote ulishawahi kuziona yeye kubadilika?
Kiukweli hapo mwanzo sikuona dalili zozote. Yaani sikuona dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu ananicheat ama ananisaliti. Ila ilivyopinduka mwaka 2025 ndipo hapo alipoanza kubadilika. Unakuta unatuma message asubuhi anajibu jioni. Ukimuuliza baby kwa nini mbona umechelewa? Anakuambia nilikuwa na vikao. Nilikuwa busy. Mbona huo hivyo vikao huo busy miaka ya nyuma havijakuwepo? Kwa nini sasa hivi? Kwa hiyo hutaki nitafute hela au? Umeona zile na kujibu zile short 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 short. Kwa zile nilikuwa nishaanza kuziona lakini hakunitamkia wazi kwamba tuachane ama nimeshapata mtu ama sikutaki tena. Kiukweli huwa hajanitamkia. Yeah, kwa mimi nilikuta tu mtu anaoa bila taarifa yoyote ile.
Na ameoa mwaka gani? Mwaka huu ama?
Yeah, mwaka huu.
Ukiachana na hiyo kuwa mkali, kuna tukio lolote kubwa ambalo alishawahi kukupiga mpaka ukalia, au hii ndo mara yako ya kwanza unalia kwa sababu yake?
Hii ndo mara ya kwanza. Na ndio maana kitu ambacho kimeniumiza sana kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Ndio maana umeona yaani ingekuwa ni mtu ambaye unajua kuna mtu anakaa na mpenzi wake ameshamzoea labda hajatulia. Ashakutana na matukio mengi kwa mtu wake. Kwa hata tukio gani likimkuta anaona kashazoea, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo yani mimi sio kitu ambacho kimenikuta au yani kwa sababu ni mwanaume wangu wa kwanza.
Kabisa.
Kabisa.
Ah, Flora.
Sasa tangu niko form 4. Maana nilikuwa kama ningekuwa sio wa kwanza ina maana nilianza mambo bado mdogo. Yaani Ni mtu ambaye nimeanza naye tangu niko form 4. Yes. Ndio maana imekuwa rahisi sana kunishawishi. Kwa hiyo yani nimejitoa vitu vingi kwa sababu yake, nikiamini kwamba ndo mwanaume wangu, mume wangu, naye kwa ananiambia, wewe nitakuoa wewe. Yeah, yani sometimes you are my wife to be, sijui nini, hivyo yani ananizidi kunilegeza. Sasa nikiangalia tumetoka mbali tangu nasoma. Nikasema kweli atakuwa ananipenda. Tangu 2020 mpaka sasa hivi 2023, tukaenda mpaka 2024, nikasema kweli huyu mwanaume wa ndoto zangu. Kwa hiyo nikawa hivyo, akiwa na shida namsaidia, sijui kodi nini, napambana.
Ulikuwa unamlipia mpaka kodi?
Siku moja moja nilikuwa namlipia kwamba
Kipindi hicho unafanya shughuli gani?
yani kama ulisikiza ile clip, kuna muda nilikuwa nampigia simu mama, naambia mama na shida zangu mimi binafsi, naomba nisaidie. Mama ananitumia hela, mimi nampa yule. Ndio maana hata baada hii video kutrend, mama alinikasirikia sana. Kaniambia, kwa wewe nilikuwa nakupa vitu, nakupa hela, unalia shida, alafu unampa mtu mwingine. Kwa vitu kama hivyo.
Na mlikuwa mmepishana miaka mingapi? Wewe na huyo boyfriend wako?
Kama 4 hivi. Yeah.
Kwa hiyo ni mkubwa kwako yani nini?
Yeah, amenizidi.
Hivi sasa hivi moyo wako upoje ndani ninaposikia swala la mapenzi?
Kiukweli kwa sasa hivi, sio swala la mapenzi sitaki kabisa hata kulisikia kwanza. Naomba ndugu mtangazaji usinitajie swala la mapenzi. Yaani kuhusu kupenda tena, kwa sasa hivi siko tayari. Kwa hata kama naona watu wananitafuta, wengine wananiambia, wengine tupo kama huyo, wengine tupo kama huyo, sio baki njoo kwangu, sio nini hivyo. Watu wananifuata live, wengine mtandaoni wanani DM, lakini mimi kwa sasa hivi siko tayari. Kwa sababu siko tayari kuumia. Yaani ngoja kwanza ni recover niwe sawa, kwa sababu bado siko sawa.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza,
Yaani bado unampenda?
hapana. Simpendi tena.
Ila unamkumbuka, unammiss.
Hapana, simkumbuki wala simmiss, lakini bado siko sawa. Maana kumbuka ni miezi kama 4 hivi iliyopita. Yeah, ndo tumetengana.
Ulipata mwaliko wa harusi labda kwa sababu kuna ile mwingine naoa sasa ex wangu kazi anayo. Nampa na mwaliko aje aone. Ulipata mwaliko ama?
Yeah, mwaliko nilipata.
Ila haukwenda au ulienda?
Sikwenda kwa sababu pia kadi aliniletea shemeji yangu. Aliniletea ile kadi. Akaniletea ni rafiki yake lakini ni kama ndugu. Kwanza kama mtu ambaye hauwafahamu unaweza kusema ni mtu na kaka yake au mtu na mtu na mdogo wake. Naye pia hakufurahishwa na kile kitu. Kaniletea kadi afu akaniambia ametaka nikuletee. Yaani just imagine mtu ambaye mtu ni kauzu kiasi gani. Anasema yani mtu amemwambia kabisa rafiki kwamba mpelekee hii kadi.
Hiyo pengine labda ikukufanya ufikirie au alikuwa na lengo la kuniumiza, yani alidhamiria tangia mwanzo aniumize.
Ndo nikawaza hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo ni tangu hapo. Baada ya ile kadi, maana nililia sana, nikawa mtu wa mawazo, namshukuru Mungu dadangu. Alikuwa yupo karibu yangu, alikuja kwangu akahamia, tukawa tunaishi pamoja. Umeona, kwa sababu nilitamani kufanya chochote hata kujidhuru. Ushaelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye amedhamiria. Kwa hiyo tangu pale sikuwahi kumtafuta wala kumtumia message kumuuliza labda baby why, kwa nini imekuwa vile, kwa nini umenifanyia hivi au nini kinaendelea. Sikumuuliza na yeye hakunitafuta. Amekuja kunipigia simu baada ya zile video kutrend. Bahati nzuri mimi namba yake sikufuta, ila nilimblock WhatsApp ili sitaki kuona kitu chake chochote kile. Nisikione. Lakini namba yake sikuifuta. Kwa akapiga, nikaona nikamuonyesha sister yangu. Nikamwambia angalia. Akasema achana naye. Kwa sikupokea, ilipiga kama mara 3 hivi.
Kwa nini sasa pengine labda ungempa nafasi ya kumsikiliza kwa sababu anasema samehe 7 mara 70 unajua.
Kiukweli sina tena nafasi ya kumsikiliza.
Chochote kile.
Kwa chochote. Nilishamwachia Mungu tayari.
Mmoja kati ya waigizaji ambao wamezungumzia swala lako ni Shamsa Ford. Na bila shaka unafahamu ni mwigizaji ambaye ana nafasi kubwa sana mpaka amechukua nafasi ya kushauri, inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kilimgusa. Ushauri wake uliupokeaje?
Ushauri wake niliupokea kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwanza nikaenda nika comment pale, pia nikamfuata inbox. Namshukuru Mungu hakuchukua muda akanijibu. Kwanza sikuamini pia kama amenijibu. Sikuamini. Akanijibu tena kwa ushauri mwingine tena.
Tofauti na ule ambao sisi tuliuona.
Yaani yale yakiwemo na mengine makubwa zaidi akanishauri, nikamwambia sawa dada, asante nashukuru.
Umeona? Kwa hiyo nimepokea kiasi kubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha kuguswa. Na amefanya hivyo pia kwa sababu ukisikiza vizuri amesema na kwa wasichana wengine. Ina maana amegusa na watu wengine ambao labda wanapata tatizo, wanapitia tatizo kama langu, ama mtu kama utapitiwa na tatizo kama langu, kwa sababu sisi binadamu. Yeah.
Kuna watu wanakulaumu wengine kwamba jamani, huyu mwenzetu sasa kazidi, mpaka anapiga simu nyumbani anampa mwanaume na vitu kama hivyo. Hivi ukikutana na comment kama zile, huwa unajisikiaje na unawaambia nini wale watu ambao wanazungumza vitu kama hivi?
Kweli hizo comment nimeona, lakini niwaambie tu kwamba mimi sikuwa mimi nahisi, ila ni mapenzi ndio yalinisukuma. So mimi na imani mtu kama yupo in love, hata hivi sasa hivi mtu kama amependa sehemu anaelewa jinsi ambavyo unakuwa ukipenda na unayempenda akikuonyesha upendo, kuna jinsi ambavyo unakuwa unajiachia sana, yani unahisi kwamba yes, hapa ndo mwisho Kigoma, mwisho wa reli, yani unahisi hivyo. Kwa hiyo nilimpenda na yeye kiukweli alionyesha mapenzi. Sikujua kama mwisho wa siku mambo yatakuwa kama hivi, sikuelewa hicho kitu. Kwa hiyo yani wasilaumu kwa sababu
Mapenzi upofu.
mapenzi upofu. Kwa hiyo wasilaumu. Yes.
Au dini labda ilikuwa ni sababu Flora ulikataa, au alikuwa ni Mkristo kama yeye?
Hapana, mimi pia hata hivyo ni Muislamu.
Au ni Muislamu?
Na yeye pia ni Muislamu.
Naye pia ni Muislamu. Dini inaruhusu wake wawili.
Of course, mimi sipendi kuolewa wake wawili, lakini kama alitaka tuolewe, atuoe wake wawili, basi angeanza na mimi kwanza. Angeanza na mimi kwa sababu yeye ndo mwanaume ambaye ametoa usichana wangu. Mwanaume wangu wa kwanza. Ambaye ndio yeye ndo kaniaminisha kwamba kuna mapenzi, kama kuna kupenda, kama ndo hivyo yani. Kwa hiyo alitakiwa aanze na mimi kwanza, afu huyo mwingine angefuata baadaye. Na sijui huyo mwanamke alikuwa naye kwa muda gani. Kwa sababu haiwezekani tu kwamba amekutana na mwanamke leo na leo hiyo akafunga ndoa, haiwezekani. Ina maana ni watu ambao labda walianzisha mahusiano miezi kadhaa nyuma. Umeona? Kwa hiyo hivyo ina maana kwamba alikuwa ananicheat. Ila mimi ndo hivyo, ukipenda huwezi hata elewa kama mtu hapa anakucheat au pa hivi.
Flora, hapo nyuma umesema kwamba sasa hivi hutaki kusikia tena kuhusiana na masuala mazima ya mapenzi, lakini mimi naamini wewe ni binadamu, huwezi ukawa single milele bana. Yaani kuna time tu itafika lazima utahitaji kuingia kwenye mahusiano. Mwanaume akija sasa hivi, unataka awe na vigezo gani? Awe na sifa zipi ndio umkubalie?
Of course siwezi kukaa single milele kwa sababu mimi ni binadamu na ni mwanamke. Lakini kwa sasa hivi mwanaume akija kwangu awe na hela.
Wa mwanzo hakuwa na hela.
Wa mwanzo hakuwa na hela. Yeah. Kwa sababu pia alikuwa pia yuko chuo.
Kumbe alikuwa ni mwanafunzi pia.
Kwa yuko chuo. Ndio maana hivyo alikuwa sometimes anakwama masuala ya kodi, masuala ya unga, sio nini. Bahati nzuri mimi nilikuwa napambana tangu kipindi hicho, napambana pambana vijisenti senti kama kwenye vikazi kazi, ama ndio hivyo kama nilivyokuambia nikampa mama, nikampa yeye. Kwa hiyo alikuwa na hela in short. Kwa hiyo baada ya kuja kupata hela ndio nikauona uhalisia wake kwamba yule ni mtu wa namna gani.
Kwa sasa hivi cha kwanza hela.
Yeah. Yaani ni hicho tu, hivyo vingine Mungu atajua.
Mapenzi ya kweli hutaki.
Mimi siamini kama kuna mapenzi ya kweli tena. Yaani hata kama atakuja mwanaume tutakuwa naye, lakini sitaamini tena kwenye huyu mwanaume kama niliye naye ananipenda tena. Sitakuja kuamini hicho kitu.
Kwa hiyo hata kama ukiingia kwenye ndoa sasa hivi utaingia kwenye ndoa kwa ajili ya maslahi, sio kwa sababu ya upendo.
Hapana. Sio tu kwa sababu pesa pia, kumbuka pesa inahitajika. Ushaelewa? Pesa ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia licha ya mapenzi nitampenda kwa sababu si nimeamua kuwa naye. Nitampenda lakini sitamwamini. Ndio maana yangu. Sitamfanyaje? Sitamwamini. Kwa sababu watu wanaoa, wanaachika huko, wanaachana, mambo mengi, mwanaume anafumaniwa, anamwacha mke wake. Nao ni ndoa hiyo. So umenielewa? Kwa kumwamini tena mwanaume zile 100% kama ambavyo nilimwamini huyu wa kwanza. Ndio sababu sitakuwa nazo.
Pole sana. Au nikikupa pole sasa hivi nitakuwa nakosea.
Ah, sawa, mimi napokea tu, asante.
Ila natarajia hatutakuona tena ukilia.
Inategemea nipo katika kipindi gani. Unajua kuna muda unaweza ukawa sawa, lakini kuna muda unaweza ukapitia kitu ukajikuta unakumbuka kitu fulani. Tushaelewa hiyo situation eh. Unaweza ukawa sawa labda mwezi, Siku inayofuata kuna kitu kikatokea kwenye maisha, ukamuona labda mtu au ukaona kitu fulani hivi kikakukumbusha, ukashangaa tu. Kwa sababu mimi hata ile siku ni ile show sikutegemea kama nitamkumbuka yule mtu na nitalia. Sikutegemea. Yeah.
Samahani, inaweza swali kidogo personal, lakini ni moments zipi ambazo unazikumbuka zaidi kipindi uko na mshikaji?
Moments ambazo nazikumbuka ni zile ambazo tunatoka, tunaenda kula ice cream, tunaenda labda swimming hivi. Yeah, ndo moments ambazo nazikumbuka. Na zingine nzuri.
Nisikia ulikuwa unakopa mpaka pesa ile umwachie.
Yeah, nilikuwa nakopa.
Kumbe sio kumwomba mama tu, mpaka kukopa eh.
Yeah, yani kama ana shida ametingwa alafu mimi sina. Labda nishampiga kizinga mama kwa mambo yangu siku zilizopita, siwezi kumpiga tena kizinga. Naweza nikazima kwa rafiki zangu wakanipa. Alafu akishanipa mimi nampa. Nachekesha chekesha nikipata narudisha kwa rafiki zangu na hamna mtu anayefahamu nini kinaendelea.
Kwa kumalizia malizia, muhusika ambaye ameimba hii nyimbo ya Kidampa, pengine labda amekutafuta kwa sababu tunaamini kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao mmesaidia kuipush sana hii ngoma, kwa sababu hata ukiingia YouTube kule kuna baadhi ya watu kwenye comment wanasema tuliokuja huku kuiangalia nyimbo kwa sababu yule dada ni wangapi, unakuta likes za watu wengi. Mshikaji labda ashakutafuta,
Yeah, nashukuru tumetafutana leo kwa sababu mimi huwaga nilisham DM. Nikasema atakuja tu kunijibu. Najua DM yake itakuwa imejaa. Kwa hiyo nashukuru amenijibu, kwa hiyo tupo katika process za kuonana. Kama sio leo pengine kesho. Yeah.
na pengine labda DM yake ilikuwa ni kukushukuru ama pia kuzungumza situation yako ambayo ulikuwa nayo.
Yaani mimi kumshukuru yeye ama
Yaani yeye akushukuru wewe, bwana asante bwana, kwa sababu ni moment ambayo umesaidia kupush ngoma iende.
yeah, kanishukuru lakini pia mengi tutaenda kuzungumza tukionana. Yeah, tukionana ndo tutazungumza mengi na tuta discuss na vitu vingine.
Unashauri vipi wale wadada ambao wanataka kuingia kwenye ndoa mwanzo, wanataka kuingia kwenye ndoa, unawapa shauri gani?
Anataka kuingia kwenye ndoa sio mahusiano.
Tuwashauri wote kwa sababu inaanza mahusiano alafu ndoa. Tuguse kwenye mahusiano sana sana.
Cha kuwashauri kwanza wawe makini. Alafu hiyo ni kwa upande wangu. Unajua kila mtu utasikia ndio ushauri gani huu? Lakini cha kwanza wawe makini. Cha pili wasiamini kupitiliza. Wa balance pale. Yes. Wa balance.
Na ile swala la majukumu alilozungumzia Shamsa lile, unalikubali ama?
Majukumu.
Kwamba ni girlfriend lakini usichukue majukumu kama mke sasa.
Yaani nakubali asilimia kama zote. Kwa sababu mimi nakumbuka nilivyokuwa nainamisha mgongo wangu kupiga deki.
Ulikuwa unapiga deki.
Kila kitu mimi nilikuwa namfanyia kiukweli.
Mpaka sasa hivi mwanaume ni wa aina gani kwako?
Wanaume wote ni mbwa.
Dada tupunguze ukali wa maneno, mbwa jamani, wanaume wote. Mbona tuhukumu sisi eh?
Ni kweli, kwa sababu hata ukiangalia hata komenti za watu, dada ulikuwa hujui kama wanaume wote ni mbwa? Yaani iko hivyo. Yeah.
Pia huko.
Ndio tulipofikia, yaani kijana mmoja tu anawachafua watu wote.
Bana, shukrani sana. Lakini mimi ni miongoni nakupa maua yako ingali upo hai. Unajua kwenye ile video mtu akiona anaweza kuona labda kuna filter filter na nini, lakini kumbe hata live mashallah bana.
Nashukuru.
No makeup no nini, lakini
No chochote kile.
sasa kuna namna mimi sina hela nataka nikungoe, lakini da ndo shanikata moto sasa.
Ah, nishakukataa.
Shanikata
Nishakukataa. Hamna, inategemea. Unajua subiri siku labda yani nikishaanza kumwamini tena mtu mwingine ndio nitajua nitamwamini tena kwa style ipi. Si unajua hapa naongea kwa sababu nipo katika
maumivu maumivu bado asili.
na mahasira yangu hivyo. Kwa sababu kuna muda naweza tu nikaingia zangu ndani nisitake usumbufu na mtu yoyote. Yes.
Mtazamaji wa Mike360, huyu alikuwa ni Flora na bila shaka ameweza kukata kiu yako yote kama sio 90%, akielezea kuhusiana na ile video clip ambayo imesambaa mtandaoni. Kwa sasa hivi anakuambia kabisa kwamba masuala ya mahusiano yani hataki kuyasikia kabisa. Mimi naitwa Abdulaziz, asante kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mike360, lakini pia kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram wa Mike360. Asante sana, mpaka wakati mwingine.